Murang'a, kaunti nambari 21 ambako ukulima wa chai umenawiri. Pia nyumbani kwa watu takriban 900,000, wengi wakiwa ni wa jamii ya Kikuyu ambao ukulima wa chai ni kitovu cha uchumi wao, yaani baraka na pia laana.
Sasa
Hawa ni miongoni mwa kina mama wanaothamini ukulima huu wa chai. La kushangaza ni vile matokeo ya jasho lao hugeuka masaibu, hasa wakati wa mavuno na kulipwa kiinua mgongo kila mwaka kwa bidii yao.
Kama mzee ametoka nyumbani na mmeagana na yeye anaenda kutoa tuseme 20,000 ama 50, na akienda huko unamgoja jioni humpati, unamgoja humpati. Sasa unamgoja hata hakukuja, hatakuja, atarara huko nje. Akikuja asubuhi anakwambia hana kitu.
Wanasema pindi msimu ubishapo hodi, basi huja na wageni wengi. Wenyeji huachwa hoi na familia nyingi husalia solemba.
Hawa wanawake wanakuanga kila mwaka, hata sio mwaka moja, na sasa wanakujaga wakati huu wa bonus.
Mahali yote kuna bonus, hawa watu wako huku.
Pesa yenye wazee wanachukua, hiyo ndio wanakuja kutime.
Hawa ni mfano tu katika taarifa yetu. Haya ni makala ya Chai Chungu.
Uchungu sana, uchungu sana. Hii kazi sio kazi ya kuchezewa.
Na hapa kuna kilio kwa mama, kuna kilio kwa watoto, kuna kilio sababu hata kama walikuwa pengine wasevu ikuwe fees, hakuna kitu. Wenye tunalipa unaambia utawalipa na bonus. Sasa bonus yenye ulikuwa unagoja yenye yote imetolewa, hakuna kitu.
Wakati wa malipo hayo ya kiinua mgongo almaarufu bonus, mabenki hupokea wateja wengi mithili ya siafu. Pesa hutolewa na wenye mstari wa mbele kuzitoa wa wazee ambao ndio kichwa cha familia nyingi. Hapo ndipo pepo wa kiserani huwavuta hadi maeneo ya burudani. Wafikapo hapa hukaribishwa kimtindo na viruka njia kama nzi chooni. Wazee hutumbukizwa kwenye dhiki na kubatizwa kwa maji moto. Waamkapo huwa kumekucha.
Ile mapenzi unapata hapo ukiwa nomo, hiyo kitu huwezi epuka.
Tulijituma kulipia chumba kimoja cha kukodi kwa muda mrefu, kuficha kamera zetu za siri katika vyumba viwili. Kisha tukajifanya kuku wa nyumbani kulala na kuamka nao. Kila kitu huanzia hapa, kubugia chupa mbili tatu, lengo kutendekeza kifaranga ili kupora jasho la chai. Moja kwa moja baada ya kubugia vileo na kushiba, huelekezwa maeneo ya kulala ambako ni vyumba shaghalabaghala vya kukodi kwa peni mbili tatu vya shughuli ya penzi la sekunde tu, penzi la masikitiko. Bahati nzuri chumbani walimoelekea, kamera zetu zilikuwa kazini baada ya kufeli kwa muda mrefu. Wanapofika chumbani, mambo huwa mepesi mepesi, kupapaswa, kudanganywa na kisha kuonjeshwa utamu wa sumu kwa dakika tu. Wanapoonja na kupoteza fahamu, maskini hujisahau. Kipindi huwa ni kuporwa. Wanapogutuka, hujipata katika dunia mpya kwa mpigo.
Wakati wa kupiga moja mbili tatu, ai, umechoka, unalala. Wenye umelala, yeye ametoka.
Katika nakala ya kanda yetu ya siri, mzee huyu ndiye aliyeporwa katika chumba cha kukodi.
Yeye anaachwa na bra na hii panti. Sasa unaona ile mzigo na unaendelea na kupapaswa.
Inaonekana huu si mwanzo wake kuporwa katika njia hiyo, ila mara hii adhabu kali aliipokea.
Naendanga naporwa kama 500 ngiri, nakuta hiyo sioni hiyo sio kitu. Lakini raundi hii nimeporwa zote.
Aliporwa kila kitu pamoja na karo ya mtoto wake ya shule. Aliporudi nyumbani, bibi alimgura. Aliachwa solemba, kuhangaika, familia ikasambaratika.
Ukimwangalia unaweza sema anafanyanga kazi mahali iko serikali, lakini kumbe ni mwizi.
Huyo ni mmoja tu miongoni mwa mamia ya waathiriwa wengine.
Ama tukisuruhisha hii kitendo, tuwe na namba mbili tushikane. Tunaenda tunatoa kama ni hizo 50 dhao, Anachukua 25 na mimi 25.
Ukulima wa chai umepigiwa pato katika eneo hili, hasa eneo la katikati mwa nchi almaarufu Central. Ila ukulima huu umekuwa tena kama kitega uchumi kwa wasiopenda kutafuta riziki kupitia jasho. Hawa ni wanawake ambao wanasemekana kuwa paka shume, ambao lao ni kutafuta maziwa katika eneo hili kwa kuchuma wasikopanda.
Hawa watu nikawa wanatoka Nairobi. Juu sasa huyo mtu hata nikisema nimtafute hapa mtu ampati.
Sasa hii biashara iko sawa. Juu watu wasee wamepewa bonus.
Kusanifisha dukuduku zetu, tukajisafisha kwa pamba na kumtafuta kahaba mmoja ili kuelewa iwapo haya ni mazingaumbwe au ni ulaghai unaofanywa na watoto wa watu.
Umpata mahali kwa bar, ukipita hivi, ukimcheki, saa zingine unamsalimia, anakuambia mbona uko na haraka hivyo? Si uketi chini. Namwambia siwezi kaa chini kwa bar because huwezi kaa bila kunywa kitu. Anakuambia keti, patiwe kenye unatumianga. Sasa hiyo saa yenye analipa bill, unaangalia mahali pesa inatoka. Sawa, wazee hajui kuweka pesa mahali tofauti, wanaweka pesa mahali pamoja. Sasa wakati anatoa hiyo pesa, unaangalia unaona hii ako na pesa mingi. Sasa hapo huwezi toka.
Kwake hilo si geni. Pesa nyingi zaidi alizowahi kumpora mteja wake ni 30,000.
Mnakunywa, anakuuliza sasa unaweza taka aje? Unamuuliza mimi utaweza kunilipa? Anakuambia hakuna shida, 1,000. Nakwambia twende tukachukue room. Mnaenda mnachukua room sasa. Sasa venye mnaenda mnachukua room, ukifika kwa room sasa unaanza kumpapasa. So unatoa nguo zote, unabaki na kasuruali na kabra. Sasa unaanza kumwonyesha kudance. Sasa unaanza kumpapasa hivi tu. Namwambia hata wewe toa nguo, si unaona mimi sina nguo. Sasa venye ametoa nguo, sasa kumshika huku kwa ndefu, ukimchuna chuna, yani kumuenjoy. Ile kitu inakuanga mzito, wazee atakagi condom. So anakuulizanga hii ni nini, mimi sijaitumia hii kitu.
Biashara ameifanya kwa miaka 9 sasa.
Mpaka kwa moja utamtingizia sana. Akimaliza hapo amechoka, si amelala. Sasa penye amelala, sasa utaangalia kenye kiko. Mi pesa niko nayo. Nakwambia toa pesa hapo kwa hiyo mfuko, endea kitu fulani. Toa hiyo, ukimwambia niongezee. Niongezee, toa pesa hapo kwa hiyo mfuko. Kama ako na pesa kwa ATM, unaweza endea ingine. Kama ni M-Pesa anakuonyesha mpaka PIN.
Cha kusikitisha ni jinsi licha ya wengi kuporwa kwa njia hii haramu, hawasiti kutembelea nyuki kuramba buyu la asali ya masaibu. Hata watoto wachanga wamevutiwa kwa ulaghai huu.
Ni watoto wetu tu wanaenda huko, ni watoto wetu wale tumezaa.
Taarifa hii inagonga ndipo kwa lalama za kina mama kama hawa kuwa wazee wengi wanaohusika ukulima wa chai wamegeuka kuwa mfano wa tumbili wasio na akili jangwani.
Juu aliniambia alikuwa na roll, lakini senye tulitumia hizo pesa hakutuma chochote nyumbani.
Wanawinda na kuwindwa shelabela. Wenye kuwawinda jasho lao ni makabwela watanashati.
Hizo tulitumia tu siku 2. Siku ya tatu hakuwa na kitu.
Wanapowindwa hao hufa maji. Taswira huwa kusambaratika kwa familia nyingi. Masikitiko ya chai. Franklin Wallah, makala ya Chai Chungu.